Nipange kuhusiana na issue ya kukatishwa tamaa. Najua hizi mambo yaani unapokuwa unafanya kitu kizuri, kuna wengi ambao wanaweza wakawa na appreciate, kuna wengine wanaweza wakawa wanakukatisha tamaa na vitu kama hivyo. Wewe ishaitokea kwa upande wako?
Yeah, wengi tu washa wewe unazingua, si unajua wengine bwana, mbona unakuwa mbona una rap kama Jay-Z na vitu kama hivyo, inakuwaje?
Okay.
Unajua lazima uwe na identity yako sijui na vitu kama hivyo nini na nini, lakini sasa huwa hawanikatishi tamaa. Yaani mimi huwa sikubali ile kukatishwa tamaa na wao, kwa sababu cause wao hawanijui mimi nimetoka wapi. Mimi ndo najua asili ya mziki wangu. Kwa hiyo ukiongea hivyo, if anayeongea hajakaa na mimi anijui, hatujakaa hatujaongea, kwa hiyo actually ana mamlaka, kwa sababu mdomo wake ana mamlaka ya kuongea vitu kama hivyo, lakini mimi najua kwa sababu tu yeye anijui na sijai kukaa naye na ajui asili ya mziki wangu ulitokea wapi. Kwa hiyo actually hanikatishi tamaa, nazidi tu kusonga mbele. Yeah.
Okay. Lakini Jigalo, mziki umeanza way back kidogo, ushafanya ngoma kibao sana huko nyuma na vitu kama hivyo. Tayari una brand na jina lishakuwa kubwa.
Yeah.
Unadhani kwa nini mpaka sasa hatumzungumzii Jigalo kwenye Matrace, MTV, Base, Sound City and all that?
Yeah, okay. Hasa hapo inategemea na hapo nazungumzia ndo hiyo management kwamba mfano management yangu ni ile ya kwangu mimi nimeitengeneza, yani haina boss, ushaona. Sasa mfano nimefanya video na Chege, ilikuwa inatakiwa iende mfano inatakiwa niitume labda hizo sehemu zote za mfano MTV sijui Trace sijui yeah, kote, lakini sasa kuna vitu ambavyo sikumalizana na director actually, kwa hiyo nimeshindwa kupata ile wanaita nini ya ile video ambayo inatakiwa tofauti na hii ambayo inaonekana ya ile original kabisa.
Trace, Sound City, right. Original.
Nimeshindwa kupata ile ambayo inatakiwa. Nadhani ina sijui wanasema ina nini, ina utengenezaji wake yani yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nimeshindwa kupata ile kwa sababu ya gharama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo actually tuombe Mungu, nadhani vitu vyote vinatakiwa. Actually mi way back huwa sijibrand kama ni msanii wa Tanzania, huwa najibrand kama msanii wa Afrika na dunia. Kwa hiyo ndo maana mwingine asiyekuwa na upeo, asiyekuwa na upeo wa mbele hawezi kuelewa nafanya kitu gani na vitu kama hivyo. Yeah.
Jigawala. Okay, sawa. Huko Bongo na tunafahamu Bongo kuna kuwa na fitna, mziki unahitaji sana fitna, yaani kupush kwa kutumia nguvu kwa namna yoyote ili ngoma iende.
Yeah.
Kuna wasanii tunaona ngoma haina level ile sana, lakini unasikia ngoma leo inagongwa Trace, ngoma inagongwa MTV, Sound City, ngoma zinatembea na vitu kama hivyo.
Sure.
Lakini Jigalo ukimwangalia tayari mwenyewe amejitosheleza, ana package ya kutosha, yaani muonekano wake tu tayari unafahamu huyu ni msanii, alafu ni Jigga Jay Z.
Sure. Yeah. Yeah, sure.
Unavochana michano yako ile sio ya kawaida kabisa kibongo bongo.
Yeah, sure.
Sasa kama inakuwa ngumu Jigga kuendelea kusimama aka maintain ile status yake, inakuwa sio sawa sawa. Wewe unasema ni swala zima la support na management.
Yeah.
Labda pengine kwa sababu ushafanya vitu kibao sana, hakuna watu ambao washajitokeza yani kwamba tunataka tuweke mkwanja kwako tuweze kufanya kazi, tuweze kutengeneza, tukumbrand Jay Z atembee afike mbali, tupate hela, kwa sababu mziki ni pesa, mziki sio tu kuentertain watu.
Yeah. Yeah, sure. Kwa Tanzania actually kwa Tanzania no bado. Kwa sababu mi na experience na nachoamini mimi na nishakaa na wasanii wengi wa hip hop. Tanzania asilimia kubwa wasanii wa hip hop huwa wanajimanagement wenyewe, yani wana hustle wenyewe, wanapigana wenyewe. Sasa sijajua kutokana na wadau pengine hawaelewi kwamba hip hop inaweza kaa na soko kubwa kushinda huo muziki wa kuimba. Sasa hii hapo kidogo sijajua wadau wana madhaifu gani, kwa nini wanashindwa kuwekeza kwenye hip hop. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali kwamba jibu lake ni kwamba kwa Tanzania sijafanikiwa kukutana na management ambayo inaweza ikanisapoti management au label za studio na vitu kama hivyo. So actually napigana mwenyewe huwa kwa sababu mimi yani kitambo nilikuwa najihisi kwamba unaweza usinielewe kama nishai kuwepo yani kitambo kwamba historia yangu inafanana labda na ya Jay-Z, kwa sababu Jay-Z watu wanakataa, watu studio zilikuwa zimuelewi wala label na vitu kama hivyo, so inanitokea Kama hiyo. Kwa hiyo hainiogopeshi wala hainikatishi tamaa kwamba kwa Kenya washani approach watu wengi, nadhani sitaki kuweka wazi sana
Ni kwa approach kwa ajili ya management au kwa ajili ya show?
ya kwa ajili ya management ya ndio maana nakwambia ni kwamba toka mara kwanza nilikuwa sijiweki kama msanii wa Tanzania, yani najiweka msanii wa Afrika, na kwa hiyo issue nyingi zinatoka nje ya Tanzania.
Alright.
Kwa hiyo kama Kenya nadhani hiyo issue ipo, nadhani nimeiongea sana nadhani. Kwa hiyo bado hatujafikia mwafaka hivyo.
Kwa nini hujiweki yani kwa Tanzania? Kwa nini hauweki sana mizizi yani kwamba utambulike kwamba Jay Z Jigga wa Tanzania na vitu kama hivyo, na ukatengeneza base hapa Bongo and then huko mbele mambo yakaenda sawa?
Yani actually nishatambulika. Nadhani Tanzania hamna mtu asiyemjua Jay Z wa Bongo.
Jigga.
Lakini pengine pia labda wanaogopa kwamba unaweza ukaniita kwenye show na nikataka ile pesa ambayo wengine pia wanakuwa wanahitaji. Pengine labda wanafikiria hivyo na pengine wanaweza kuwa wanafikiria sawa. Lakini kwamba kwenda kujiweka kitofauti, kujiweka yani tofauti, nimeangalia mbele, ndio maana najiweka tofauti na wasanii wengine ambao nimewahi kuwaona Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimejiweka kuwa mkubwa zaidi, kwa hiyo nategemea mipango mingi zaidi na naamini kila kitu ni kubelieve, so na believe na nafanya kwa focus kubwa.
Okay. Pengine tunaona wanaofanya hip hop kina Farid Kubanda, Fid Q. Yaani kuanzia anaanza mziki wake mpaka sasa hajawahi kushuka. Yaani kwenye piki ile ile. Zaidi naendelea kutembea, naendelea kutikisa.
Yeah.
Weusi bado majina yanaendelea kufanya vizuri na vitu kama hivyo. Japo kuna watu wanaongeaga kwamba hip hop ni tofauti sana, a little bit tofauti kuhusiana na muziki wao na Bongo Flava. Bongo Flava muziki ule laini laini unatembea sana na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa kwa upande wako hii imewahi kukatisha tamaa kwamba da bana tatoboa, nijaribu kubadilika kidogo, niache ile hip hop wangu akina Jigga, nihame kidogo. Ushawahi kufikiria hivyo?
Yeah, nishafikiria, lakini huwa kwa mimi naamini kwamba yani mziki wote unaweza ukatoboa, inategemea wewe unaofanya vipi, kwamba inategemea na wewe umejiweka vipi. Sasa tunarudi katika ile situation kwamba ukizungumzia wakina Fid Q, wakina Joh Makini, so pia mimi nimewaangalia wao, wakina Mwana FA nimewaangalia wao, lakini sasa ukija kuangalia kwamba wao tayari walishajiweka kitanzania sana na ki East Africa, ushaona.
Oh yeah.
Tukizungumzia kwenye Bongo Flava unaona kama kina Diamond, so wameenda mbali zaidi. So mimi sasa kabla sijakuwa mkubwa tayari nilishajitengeneza kuwa kwenda international zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nategemea yaani sio kukwama katika level yao, nategemea kwenda mbele zaidi kwenye level yao. Yeah, ndio hicho kitu ambacho mimi nakiangalia. Ndio maana nikikwambia sijajiweka sana kiivo. Unajua kuna ile mipaka ambayo unakuwa mwenyewe unajiwekea. Unaweza ukasema mchawi, unaweza kumtafuta mchawi na wakati kumbe hakuna mchawi, na wewe mwenyewe inategemea na wewe umejitengenezea situation gani hapa.
Mwaka upi ambao pengine kwako ulishawahi kuwa mafanikio na unasema ni kila nikikaa siwezi kusahau ule mwaka?
Ya 2016.
Kwa nini huo mwaka ulikuwa mafanikio sana kwako?
Ni mwaka ambao naweza nikasema pengine dunia ilitambua uwepo wangu na kitu kama hiko.
Okay.
Yeah. Yaani kuna watu hawajui leo hii kama wewe upo hapa kwa sababu pengine wanajua watu wa Dar es Salaam, Arusha na vitu kama hivyo. Sasa mimi pengine Afrika, Marekani walijua kama kuna Jigga ya yeah.
Okay. Haujawahi kuombwa interview labda, no, haujawahi kuombwa collab na msanii kutoka nje, let's say labda Nigeria, East Africa, Kenya, Rwanda na maeneo mengine?
Yeah, sema sitaki kuziongelea. Yeah, ni
Ila usha